Mchungaji kiongozi wa kanisa la Victory Miracle Christian Center pale Sumbawanga, yeye pamoja na mke wake na nyumba yao wanamtumikia Bwana. Asubuhi hii ya leo atatupa ujumbe wa neno la Mungu na kumalizia semina yetu ya kubadilishwa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika siku hii ambayo ulimwengu unaadhimisha tendo la kihistoria ambalo wewe Bwana Yesu ulishinda kifo na mauti na kutoka kaburini na kubeba bendera ya ushindi kwamba maiti haina nguvu kwako wala kifo. Na ndiyo maana umethubutu kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwa sababu kweli hata kifo hakikuweza kukushika. Asubuhi ya leo ninamleta mtumishi wako mbele zako anapokwenda kutuletea maneno ya ujumbe kwa ajili ya siku hii ya kumbukumbu ya Pasaka. Mpake mafuta, mtumie na Roho Mtakatifu mwatamie. Ninamficha nyuma ya msalaba wako Yesu, wewe ukaonekane, yeye akazidi kupungua, lakini wewe ukainuliwe, na kupitia maneno ya kinywa chake tukasikie sauti yako ambayo Bwana ina nguvu ya kubadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi sana. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 9. Maneno ya Mungu yanasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa. Nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari ya punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwenye mwaloni wa Tabori. Na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Sema, Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Asante. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatokea siku ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma ya maandiko wiki hii na nikapata ujumbe wa kusema na wewe unaosema kubadilishwa moyo. Na nilieleza mengi sana jinsi ambavyo Mungu aliweza kuchagua Kumchagua Sauli kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Na nikakwambia jinsi ambavyo wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu ndiye alikuwa mfalme wao. Lakini baadaye Samueli watoto wake waliacha kwenda katika njia za Mungu, na wana wa Israeli wakawakataa watoto wa Samueli kuwa viongozi, na wakasema tutafutie mfalme mwingine atakayetuongoza kama mataifa mengine. Jambo hili lilikuwa chukizo kwa Samueli, lakini Mungu aliwaruhusu akamwambia wape hicho wanachokiomba. Na baadaye nikakueleza jinsi ambavyo Mungu alipoteza punda katika nyumba ya Kishi mpaka akapatikana Samueli kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Nisingependa sana kurudi huko, lakini nilikwambia mambo makubwa kama mawili kutoka kwenye haya maandiko. Jambo la kwanza nilikwambia kwa nini Mungu aliamua kuubadilisha moyo wa Sauli. Kwa nini? Kwa nini Mungu aliamua kuubadilisha moyo wa Sauli? Nikasema sababu kubwa ya kwanza ni ili Sauli aweze kubeba shauri la Mungu na sio shauri lake mwenyewe. Sauli alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini kwa sababu kaitwa kuja kuifanya kazi ya Mungu, ilibidi moyo wake ubadilishwe ili Sauli alitumikie shauri la Mungu na sio shauri lake mwenyewe au matakwa yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ilibidi moyo ubadilishwe. Amen. Amen. Unajua sisi tunaitwa watumishi wa Mungu. Sehemu fulani maandiko yanasema hivi, mtumwa hawezi kufanya analotaka mwenyewe ila bwana wake. Sasa kama Yesu ni Bwana wangu, kama Yesu ni mtawala, juzi hapa nilikwambia neno Bwana maana yake ni mtawala. Siku niliposema Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake nimemwambia Yesu awe mtawala wa maisha yangu. Na kama nimemwambia Yesu awe mtawala wa maisha yangu, maana yake chochote anachokitaka mimi nikifanye, sina uchaguzi. Ndio maana sehemu fulani Yesu anauliza, mwawezaje kuniita Bwana Bwana ikiwa hamfanyi yale ninayowaamuru? Mnawezaje? Kama kweli mimi ni Bwana wenu, kwa nini hamfanyi kile ninachoamuru? Sasa ukiokoka, unajua ukiokoka maana yake umetolewa kwenye dunia na Mungu amekuita kwenye ufalme wake. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13 na wa 14, anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sasa tunakuwa tuko chini ya utawala wa Kristo. Na katika ufalme huu kuna kanuni, kuna taratibu, kuna utamaduni wa kuishi ambao kanuni hizo na utaratibu huo Mungu ameufunua kwenye neno lake. Ili uweze kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka, lazima ukubali kutii maneno ya Mungu. Haijalishi unayapenda, haijalishi uyapendi, haijalishi umeyazoea hujayazoea, yanakuumiza yakuumizi, maadamu tumeamua kuwa watumwa wa Kristo, lazima tuyaishi yale Mungu ameyasema. Amen. Sasa ili uweze kutii hayo maagizo, lazima moyo wako ubadilishwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu nilikwambia juzi nini maana ya moyo. Kwambia ni kiungo kinachosukuma damu na kuenea mwilini, na kama ule moyo ukisimama basi mwanadamu anakufa, sio? Lakini nikakwambia moyo ndio kiti cha utu, yani kwenye matoka mawazo ya mtu mazuri na mabaya, utu wa mtu ndio ule moyo. Si tulisoma na maandiko hapa? Sasa Biblia inasema mtu wa tabia ya asili, mtu wa tabia hawezi kuyafahamu mambo ya Mungu. Kwake huyo ni upuuzi, wala hayatambulikani. Yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Mtu wa rohoni yeye ndio anayeyatambua. Sasa huyo mtu wa rohoni huyo ni yule mtu mpya aliyezaliwa mara ya pili, ndio anaweza kutambua mambo ya Mungu. Sio ajabu leo Samehe. Anakuambia haiwezekani, mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga kabisa. Siwezi kumsamehe. Huyu yuko mwilini. Ndio maana kusamehe kwake ni ujinga. Kusamehe kwake ni upuuzi. Lakini mtu wa rohoni ameambiwa samehe 7 mara 70. Sameheni ili na Baba yenu awasamehe ninyi. Huyu kusamehe sio shida, bila kuangalia nini alichokosewa. Mtu wa mwilini, jino kwa jino. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Huyo ni mtu wa mwilini. Lakini mtu wa rohoni, hujawahi kusikia mtu anakuambia ngoja nimweke Yesu pembeni nikuonyeshe. Unadhani kuokoka ni ujinga? Sasa ngoja nikuonyeshe, naweka wokovu pembeni afu nakushughulikia, afu nitarudia wokovu. Huyu ni mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni, maandiko yanasema usishindwe na ubaya kwa ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Amen. Amen. Utu wa rohoni unakwambia mpende adui yako, mbariki anayekulaani, muombee anayekuuzi. Huyu mtu wa rohoni huyu, haya kwake sio shida. Kwa sababu gani sio shida? Amebadilishwa. Wewe unaona hiyo kitu mchungaji haiwezekani, ni gumu. Sio kwamba haiwezekani, ni wewe hujabadilishwa. Amen. Utu wa roho mbinguni huku kwenye mwilini kuna makundi, watu wanatambuana kwa ukabila. Mimi Mpare basi najali Wapare. Mimi msomi najali wasomi. Tajiri kwa tajiri. Nasikitika leo kusema haya kwamba makanisani kuna matabaka. Makanisani kuna makundi. Kuna watu hata ibada ikiisha hawajawahi kusalimiana na wana wazo la kusalimiana. Anasalimiana na wale wale aliowazoea siku zote, walika lake, walevo yake, lakini wengine na kusalimia kama nani. Hao ni watu wa mwilini. Watu wa rohoni, huku kuna kanuni ya pendaneni, iweni na umoja. Huku sisi sote mwili mmoja, roho moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, tumaini moja, mbingu moja, bila kujali matabaka. Tunajua ndio tunatofautiana kazi, tunatofautiana elimu, tunatofautiana uchumi, lakini tukishaingia kwenye malango ya kanisa, tofauti zinabaki pembeni. Sote tunakuwa Wakristo waliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Watu wa mwilini kukaa na uchungu siku nzima ni kawaida. Mume kununa, yani anamnunia mkewe hadi asubuhi ni jambo la kawaida. Jirani na jirani kutokusemeshana ni kawaida. Mke kumnunia mume wa mwilini ni kawaida. Anaweza akamwandalia chakula hapo kama anampa mbwa. Wanaweza wakapishana kwenye chumba hata hawasemeshani, au akiongea kila mtu ana chuki na mwenzake, ila wako kanisani. Na tumefika pabaya leo, tuna hadi Wakristo wanapiga wake, lakini pia kuna wake wanapiga waume. Na wako kanisani. Lakini huku rohoni, huku rohoni, huku jua lisizame, uchungu haujawatoka moyoni. Huku hasira, huku hasira, kwa hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Amen. Naambia Mchungaji wewe hujui tu. Yaani kanitendea vile ndio. Huku tunaambiwa tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemwona Mungu. Kwa anaposema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hata mkeo tafuta naye bidii ya amani. Mumeo tafuta kwa bidii kuwa na amani naye. Shangazi tafuta kwa bidii kuwa na amani naye. Jirani yako tafuta kwa bidii. Kwenye Ukristo hatuna nafasi ya kuchukiana. Huku tuna nafasi ya kupendana. Na kupenda ni lazima. Ni amri, sio hiari. Amri mpya na wapeni, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Usipompenda mwenzako umetenda dhambi. Sema mchungaji, kuna wengine hawapendeki. Ndio, wapende. Unaona ni ngumu kwa sababu shida ni moyo haujabadilishwa. Moyo ukibadilishwa, hizi amri wala sio, Yesu asema amri zangu sio ngumu wala sheria zangu sio nzito. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu mimi. Kule anasema tutapata raha, tutapata pumziko. Tungeamua kuyaishi haya maneno, tukayakaya maneno, familia na maisha yetu na jamii zingekuwa paradiso ya duniani. Hakuna kugombana hapa. Shida tunaenda mbinguni tumeokoka, lakini Yesu yuko pembeni na tunaongoza maisha yetu wenyewe. Tuna mambo kwenye familia, kuna familia kwenye familia, kichwa cha familia ni baba. Ni kweli ndio maandiko yanasema, lakini msisahau Yesu ndio baba wa familia yote. Mkitaka ndoa iwe salama, Yesu lazima awe katikati yenu. Mkitaka maamuzi yenu yawe salama, Yesu lazima awe katikati yenu. Sasa kufika hicho kiwango mpaka moyo uwe umebadilika. Ndio maana kuna mtu anasema huu ni ujinga kabisa. Yaani eti mtu kaingia kwenye mpaka wangu. Hatua moja watu wanashikiana mapanga ujue. Ardhi ambayo kesho itawazika. Tena wengine ni ndugu kabisa. Mimi baba yangu alipofariki aliacha kiwanja. Aliacha viwanja kadhaa. Sasa watu walipojua baba amefariki, na baba aliwahi kunipeleka sasa baada ya kubadilika ndo akaanza kunipeleka kwenye miradi yake. Baadaye akanipeleka kwenye kiwanja. Sasa wale jamaa walipojua baba amefariki, wakaniita mama na mtoto. Nikaenda, wakasema, hiki kiwanja tukumuuzia baba yako, tulimpa tu. Kwa hiyo kama mnataka tuwauzie, tuandike mkataba mpya. Kaambia mbona makubaliano si haya? Akasema hapana, tulimpa tu. Kaambia mlimpa kama nani? Mna undugu naye? Sema si wewe huwezi kujua. Kaambia basi kama mlimpa, mimi sina haja ya kuchukua kitu kiwanja cha kupewa, kaeni nacho. Asema kama nataka tuandike mkataba mpya. Akasema ila nataka niwaambie, siku mnauziana au mnapeana, Mungu alikuwa shahidi. Na Mungu ni wa haki, ni hakimu wa haki. Mungu atawahukumu. Kama mlimpa sawa, kama mnadhulumu, mimi siwezi kugombania ardhi ambayo yeye mwenyewe aliyeinunua imemzika. Mimi nani? Mama akaniambia, mwanangu, sasa itakuwaje baba? Nikamwambia kama amekichukua acha. Mungu ananiambia haki yetu haitadhulumiwa kamwe. Na Mungu amesema anayekunyang'anya kanzu yako mpe na joo. Mpe na joo. Anayekwambia twende maili moja nenda naye mbili. Nikaacha. Unajua kilichotokea? Wiki moja yule bwana akaenda kunywa pombe pale Pongwe pale Tanga. Akaenda kunywa pombe. Kule kwenye pombe akagombana, akanyanyua kisu akamchoma mtu, akaua, mpaka leo yuko jela. Yule mama akaanza kuniita, njoo, njoo chukue hichi kiwanja. Nikamwambia siji, nishasema nimeacha, nimeacha. Ogopa mtu akikwambia hili jambo namwachia Mungu. Hiyo kauli achana nayo. Na sisi hatuna haki ya kulipa kisasi. Mungu anasema msilipe kisasi, ipisheni ghadhabu ya Mungu. Kisasi ni juu yangu mimi mwenyewe. Na leo tuna viwanja.
Mama ana viwanja, mimi na viwanja, dada ndio huko. Yaani tunavyo vile vilivyovichukua tumepewa mara mbili yake. Amri za Mungu ukizipima kibinadamu ni kama ujinga fulani hivi, ni kama kuto kujitambua fulani, lakini hii ndio hekima yenyewe hii. Moja ya kitu nilichojifunza kwenye Ukristo, Wakristo wana uwezo wa kulikariri neno, wana uwezo wa kulisoma neno, ila hawana uwezo wa kuliishi neno. Wakristo wengi wana uwezo wa kukariri maandiko, lakini hawawezi kuyaishi. Biblia inasema kuweni watendaji wa neno, sio wasikiaji wa neno, hadi mkijidanganya nafsi zenu wenyewe. Ili haya mambo yatokee kwenye maisha yako lazima uyaishi. Na unajua kwa nini unashindwa kuyaishi? Bado kuna ubinadamu ndani yako. Hivi leo hujawahi kukuta kwenye kanisa kuna mtu ndani ya kanisa moja, mchungaji mmoja hawasemeshani? Nauliza, mjawahi kukuta? Hasemeshani na mwenzake, huyu anatoka mlango ule, yule anatoka mlango ule. Kwenye kwaya kuna makundi. WWK ndio balaa. Hawa wanaenda mbinguni, wanaenda mbinguni. Maandiko yanasema enendeni kwa roho, wala kamwe hamtatimiza matakwa ya mwili. Kwa nini? Maana roho na mwili vinashindana, hata hamwezi kufanya mnayotaka wenyewe. Mimi mwili una matakwa yake na roho ina matakwa yake. Mimi niko hapa katikati, aidha nitii matakwa ya mwili ama nitii matakwa ya roho ambayo ni ya Mungu. Sasa ili niweze kutii mambo ya Mungu lazima moyo wako ubadilishwe. Amen. Amen. Kwa nikakwambia hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya Mungu kubadilisha moyo wa Sauli ili aweze kufanya kulitumikia shauri la Mungu. Sababu ya pili ilikuwa ni ili ule kubadilishwa kule moyo hakukuamua muda wa kudumu kwamba atakuwa vile milele. Na ndio maana kuna wakati Sauli alifanya mavituko. Si unaona pale Samueli anamwambia utanitangulia mbele yangu Gilgali kwa muda wa siku 7 utangoja kisha nitakufuata ili nije nitoe dhabihu. Ukiendelea mbele utaona Sauli alichokifanya, alienda akatoa dhabihu kabla ya Samueli kuja. Amekaa ameona Samueli anachelewa, watu wanaendelea kuondoka, Waamaleki wanakuja si wale, akaamua kuja, anasema nikajishurutisha. Yaani anajua hichi kitu ni kosa, hakifai, akajilazimisha kufanya. Kama wewe unavyojua kula fungu la 10 hakufai na unajilazimishaga kula. Usiguse. Adam na Hawa waliambiwa usiguse mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, ukila utakufa. Mungu anasema usiguse vitu vitakatifu. Zaka ni takatifu kwa Mungu. Zaka sio yako. Hiyo haijalishi mtoto kalazwa, hiyo haijalishi ada inadaiwa, zaka ni ya Mungu, huruhusiwi kugusa. Waliobadilishwa moyo hawahitaji kupambizwa na semina ya kutoa zaka. Ambao hawajabadilishwa moyo, akijitahidi sana, wiki hii anatoa, mwezi huu anatoa, mwezi ujao amesizi, miezi miwili mitatu anasizi, baadaye anakumbuka tena anaanza kutoa. Na haina maana kwamba upataji hela. Na Mungu hataki tu nyingi, anataka zaka kamili. Amekupa 500, mpe 50 yake. Amekupa 1000, mpe 100 yake. Usiseme sasa nikitoa kamia hata wazee watanionaje. Hatutoi sadaka ili wazee watuone, tunatoa zaka na sadaka ili Mungu atuone. Na kama ndio kanipa, mna haja gani ya kujificha kwake? Na ukiwa mwaminifu kwenye kilicho kidogo, Mungu ataendelea kukuweka kwenye kingi. Na kuna wakati unaona mahitaji mengi, asema ngoja nitumie, nitatoa wiki ijayo, nitatoa kesho. Kule kutumia utatui matatizo, ndio unaongeza matatizo. Lakini ukiwa mwaminifu ukayaacha yako ukamwambia Mungu ya kwako hii hapa kesi staki, Mungu atakukuzia kipato chako. Mungu atafungua milango zaidi na utazidi kumudu mambo yako.
Na ukila zaka, ukitaka kuja kuitoa baadaye, unaongeza na 5% juu. Soma maandiko. Nitakiwa nitoe shilingi 10,000 nikaila, nikija kuilipa baadaye 15,000. Ndio mnapofanya hivyo. Tutabarikiwaje? Yaani wewe unayetaka kubariki wewe umemkaba. Umemwibia. Atakubarikije? Nilisema hapa asubuhi kuna laana za kujitakia. Nilizitaja laana tatu za kujitakia. Laana ya kwanza nilisema ni laana ya kumtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na kumfanya mwanadamu kinga yake, huku moyoni amemwacha Mungu. Atakuwa kama fukara, atakaa nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu, hataona yatakapotokea mema. Mungu anatumia watu kutubariki. Mimi naamini hiyo, kwamba Mungu, huwezi kumuona Mungu kama Mungu anakuja kukubariki. Mungu hutumia watu. Lakini na kwa sababu Mungu anatumia watu na hujui nani Mungu atamtumia kubariki maisha yako, uhitaji kumdharau mtu kwenye maisha yako. Nasema tena, usije ukamdharau mtu kwenye maisha yako, maana hujui ni nani Mungu atamtumia kutimiza mapenzi yake kwako. Kwa hiyo inanifanya nimheshimu kila mmoja, nimthamini kila mmoja na nimpende kila mmoja, kwa sababu sijui nani Mungu atamtumia. Lakini usimwabudu mtu. Nasema usimwabudu mtu. Yaani usifike mahali ukasema bila fulani mimi siwezi tena. Ukifanya hayo umelaaniwa. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana. Amelaaniwa mtu yule anayemtumaini mwanadamu. Ndio maana kuna watu leo eti kazini ameambiwa wewe, ili duka, mambo ya kwenda kanisani mimi sitaki, hutaki mambo ya kanisani, acha biashara hii, nenda kanisani kufunza kazi. Anaamua kuacha kanisa, anashika kazi. Nisikilize nikwambie, huwezi kumheshimu Mungu kutoka ndani ya moyo wako na ukafanya kazi za watu vizuri, alafu mtu akakwambia kazi hii sitaki umwabudu huyo Mungu, eti ukasema naacha kumwabudu Mungu kwa ajili ya kazi. Ni bora uache kazi ili uendelee kumwabudu Mungu. Unaona ngumu kwa sababu moyo haujabadilika. Ukiamua hayo na Mungu akaona kutoka ndani ya moyo kwamba umemheshimu, utapata kazi kubwa zaidi ya ile, yenye faida kubwa kuliko ile, na atakuinua zaidi. Kuna watu wamemwacha Mungu kwa ajili ya mchumba, kwa ajili ya kuolewa. Kijana anakuja hajaokoka, na unajua hajaokoka, unaamua kwenda naye kimahusiano eti kisa amesema atanioa. Nataka nikwambie, ni bora uondoke duniani hujaolewa kabisa, una Yesu wako, kuliko kuolewa na ukamwacha Yesu. Sema wewe kwa sababu umeshaoa na una watoto watatu. Mimi nimeokoka na miaka 20 hata sijaoa. Mke wangu yule pale shahidi. Kizazi tulicho nacho, mabinti wanatongoza vijana. Na uzuri nilionao, mabinti wananitongoza. Na kanisani walikuwepo. Na wengine wanaenda hadi kwa mama mchungaji kusema Mungu ametuonyesha. Nishai kufuatwa tena na binti huyu anamfahamu, anaitwa Pendo hivyo hivyo. Alikuja nyumbani kwetu ana kanga moja tu. Na akaingia chumbani akatupa kanga akabaki kama alivyozaliwa. Lakini nilichomoka kama Yusufu. Na akaanza kutangaza, anasema sio mzima huyu, msimuone hivyo, sio mzima. Nikamwambia nipeni muda. Mke wangu anaendelea kutengenezwa, anawekewa dimples, anachongwa mwanya, anawekewa lips.
Anatengenezewa hips. Wakati ukifika Mungu atanipa. Wakati ulipofika nikachomoa Mnyakyusa. Waliosema sio mzima nikamwambia nipeni muda. Baada ya muda mama ananiambia nasikia namba malimao malimao malimao. Maana anaweza kula anakula udongo, unasema safi. Baadaye alhamdulillah tumbo linakaribia wananchi. Nikamwambia twende barabarani. Mliosema sio mzima cheki tumbo. Umeona machata? Matoto mawili ya maana. Mimi wewe kunifanya nikubaliane na dhambi ndio ujue kwamba ni mzima, haina haja. Mimi najijua ni mzima, mimi najijua niko salama, haina haja nikubaliane na uovu wako ndio uamini ya kwamba niko sawa. Hapana. Vijana, inawezekana kuishi maisha bila dhambi. Nasema mabinti, inawezekana kuishi maisha bila dhambi. Dhambi ni kuamua. Ukibadilishwa moyo, una uwezo wa kuiambia dunia, sikutaki, nimeamua kumfuata Yesu. Na hatujapitwa na wakati. Nasema hatujapitwa na wakati. Kuokoka sio kupitwa na wakati. Kuokoka ni ujanja. Nasema kuokoka ni ujanja. Nisikie shangwe za vijana asubuhi ya leo. Nisikie shangwe za vijana asubuhi ya leo. Haleluya! Inawezekana. Inawezekana. Nasema inawezekana. Sio mpaka tukae vikao, nitamwombea, utamwombea wapi? Na wengine wako makanisani wanachumbiana na wanaanza kuombana, kuonja kabla ya wakati. Na mabinti wengi wameumizwa mioyo kwa kuonjesha kabla ya wakati. Unasema uonje, unaonja, alafu baadaye hakuoni. Ukishamwona kijana anakuambia tuonje kwanza, huyo sio muoaji, ni muhuni. Nasema huyo ni muhuni. Na wazee mnivumilie, naongea mimi ni kijana. Mungu ameniita nikiwa ninayajua yaliyoko kanisani. Tunaweza kupretend, tunaweza kuigiza au tukajifanya wa kiroho, hamna kitu. Sio hapa, huko nilikopita, hapa nipo. Lakini nachotaka kusema ni nini wanangu? Kazi ya msalaba inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Narudia tena, kazi ya msalaba inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Na tunaweza kutembea barabarani kifua mbele bila mashaka, bila wasiwasi, tukisema sisi tumebadilishwa. Mabinti zetu wanatembea kifua mbele, hawana wasiwasi kabisa, maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kila namna, ili tuishi maisha ya haki na kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa ambao umeharibika. Neema inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Haleluya! Sema yu hai leo. Wanakuja kwa mchungaji wameshajuana. Shida nini? Tuna vijana wamekuja kanisani hawajabadilishwa. Nasikitika kusema sio vijana tu, hata baadhi ya watu wazima pia wana michepuko ndani ya kanisa. Biblia inasema mwanaume azinie na mwanamke hana akili kabisa zaidi ya tairi. Hana akili kabisa. Na anafanya kama dawa. Hata sauti yangu inaweza. Nasema sauti yangu inaweza. Haleluya! Haleluya! Kwa nini lazima Sauli abadilishe moyo? Ili aweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na sababu ya pili ni ili Chana ni ndoa za walokole. Inasikitisha sana sana. Unafungisha ndoa mwaka mmoja tu, kesho mnaanza mikesi ya kutatua ndoa. Ofisi za wachungaji zimekuwa kama mahakama za mwanzo. Mume na mke waliingia kwenye ndoa hawajabadilishwa moyo. Tunajifunza nini? Nikasema ukitaka Mungu akutumie na atimize kusudi lake kwako, lazima moyo wako ubadilishwe. Na jambo la pili, likishabadilishwa moyo, lazima Mungu umruhusu autawale huo moyo. Kubadilishwa ni kitu kingine na kutawaliwa na Mungu ni kitu kingine. Kutawaliwa na Mungu manake ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alijua kwamba kanisa halitaweza kukabiliana na dunia mpaka limevikwa nguvu itokayo juu. Uweze kuishinda dhambi na uweze kufurahia maisha ya Kikristo kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu, lazima tulinde moyo wetu ili shetani asiweke vitu vibaya. Ndio maana maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko chochote, kuliko chochote, maana huko ndiko zinafanyaje? Zinatoka chemchemi za uzima. Nikatoa mfano asubuhi habari ya Anania na Safira. Walienda wakauza kiwanja, lakini wakatiwa uongo na shetani, wakaja wakadanganya. Petro anamwambia, kwa nini shetani, kwa nini umemruhusu shetani kuujaza moyo wako uongo? Hukumwambia uongo mwanadamu, umemwambia uongo Mungu. Nikakupa habari ya Gehazi alipoenda kuchukua sadaka kule kwa Naaman, akapata na ukoma, moyo wake umeharibiwa na tamaa ya mali. Nikakupa mfano, baba yangu aliniambia jilinde na silaha tatu za shetani. Silaha ya kwanza ni mwanamke. Watumishi wengi shetani amewatumia kwenye dhambi ya uzinzi, akawaangusha. Baba akaniambia kuwa makini. Sababu silaha ya pili, pesa, mali. Sadaka zikishaanza kuongezeka, kipato kianza kuongezeka, pesa zikianza kuongezeka, watumishi wengi wameanguka, wanaondoka kwenye lengo ambalo Mungu aliwaitia, wanaanza kutafuta mali. Leo hii nataka niwaambieni, migogoro yote makanisani, migogoro yote makanisani, pesa, pesa. Na Yesu alisema hamuwezi kutumikia mabwana wawili. Sio hampaswi, hamuwezi kutumikia mabwana wawili, fedha na Mungu. Na silaha ya tatu, utukufu, sifa, ufahari. Mungu ataanza kukuinua, na niko hapa nawashuhudieni, wewe unaenda kubadilishwa. Mungu atakuinua mno, Mungu atakubariki mno. Kama ni huduma, utafanya huduma kwa viwango vijawahi kutokea. Ni kama timu yetu hapa ilivyofanya leo. Imefanya mambo makubwa haya, sio? Sote tumebarikiwa, sio? Tunaweza tukampa Mungu shukrani kwa ajili yao. Lakini hiyo, watumishi wa Mungu wenzangu, hiyo izidi kutunyenyekeza, hiyo izidi kutuponda. Tumwambie Mungu, sio sisi, kesho tunaomba ukaonekane zaidi. Mkifika mahali mkajiinua mkasema sasa tunaweza kutumia uzoefu, ndio kwisha yenu. Mungu anataka watumie zaidi ya hii mipaka ya DCRC. Ninyi mtenda kusimama kwenye stage kubwa, mtenda kuhudumu kwenye maeneo makubwa, utumishi wenu utakuwa mkubwa, lakini ili mpande lazima muwe wanyenyekevu. Mungu ataenda kuwainua sana nyinyi. Nasema Mungu ataenda kuwabariki sana. Lakini linda usije ukainuka kiburi. Linda moyo wako, kuwa mnyenyekevu. Tamani kuona Mungu ndo anatukuzwa. Hata watu wakikusifu, sisi unafanya vizuri, mwambie sawa, lakini ule utukufu upite uende kwa Mungu. Upite uende kwa Mungu. Upite uende kwa Mungu.
Sasa ili uweze kuwa salama, moyo lazima ubadilike. Hivi ushawahi kujiuliza siasa inatoka wapi kanisani? Eti kanisani kuna timu na Mwenje, alafu kuna timu Bryson. Yaani na Mwenje ana kundi lake, Bryson ana kundi lake. Eti zamani nitoe mfano kwa mzee wangu, sina maneno, mzee Ulasa, njia moja, si ndio baba? Mimi na njia moja. Kanisa la DCRC, mzee Ulasa ana kundi lake, na mtunza hazina wa kanisa naye ana kundi lake. Humo ndani ni kufight sasa. Mkianza kuvutana, hamna kazi ya Mungu itaenda. Hamna, nawaambieni. Mchungaji akiwa na kundi lake, na nani si mchungaji msaidizi ana kundi lake, hamna kitakachoenda. Na haya mambo yalikuwepo, sio kuna wa Apolo, kuna wa Kefa, kuna wa Paulo. Paulo anawaambia huyo Apolo ni nani? Kefa ni nani? Petro ni nani? Si unanielewa? Anasema sisi wote ni Wakristo. Huyu kafanya huku, huyu kafanya huku, kafanya, lakini anayekuza hapa ni Kristo. Leo ngoja uone uchaguzi ukija, hizo kampeni zinazopigwa za maaskofu. Ukiuliza unataka nini? Viti, title, bishop. Nini unataka? Kuruga. Natembea na kuruga hapa imeandikwa jimbo la. Akiingia, simameni, simameni, baba askofu anapita. Hapana. Tungekuwa wote tuna nia ya kumuinua Kristo, sio majina yetu, sio taasisi zetu, tusingegombana. Wote tungemuinua Yesu, wote tungemtukuza Yesu, wote tungemsifu Yesu. Shida ni kwamba mioyo haijabadilika. Na huo uamsho hauwezi kuja kama moyo haujabadilishwa. Hakuna uamsho mahali penye matabaka. Eti leo hadi kwa Wakristo wanaogopa kunywa chai. Unaenda kwa makini, angalia chakula unachopewa. Nini? Utawekewa sumu. Kwenye nyumba ya Waebrania watu wa Mungu unaogopa kuwekewa sumu. Shida nini? Mioyo. Mungu na atusaidie. Kanisa, nataka niwaambie, sisi tukiamua kubadilika, jamii itabadilika. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Hivi mmewahi kujiuliza, mimi kabla sijaokoka nilikuwa na athari kiasi gani kwenye jamii? Unadhani nimeharibu vijana wangapi kuwaingiza kwenye uhalifu? Nimeshawishi vijana wangapi mabaya? Unadhani nimedhuru watu wangapi na maisha yao? Nimedhulumu watu wangapi na maisha yao? Lakini umeshaona baada ya kubadilishwa na Yesu ni wangapi wamemrudia Kristo? Wavuta bangi wangapi wamekuja kwa Yesu? Vibaka wangapi wamekuja kwa Yesu? Makahaba wangapi wamekuja kwa Yesu? Wewe ukibadilika ni chumvi ya ulimwengu ya kubadilisha ulimwengu ukamgeukie Yesu. Na kanisa tukisimama mahali petu, polisi watarelax. Bunduki hazitasikika nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu tutaenda kubadilisha. Unajua bunduki haibadilishi utu wa mtu. Ndio maana kuna vibaka wanafungwa kule mpaka msamaha wa rais unapita, wanarudi kesho, wanarudia tena kuiba. Panyarodi watapigwa, watarudi tena. Komando Yesu watapigwa, watarudi tena. Wanakuja na makundi nini? Wanapiga nje kwenye mwili wa nje. Kilichobadilishwa pale sio, wanafunga mwili wa nje. Kunahitaji nguvu ya kubadilisha moyo, ambao ukiingia kwa jambazi moyo unabadilika, ukiingia kwa kahaba moyo unabadilika, ukiingia kwa mvuta bangi moyo unabadilika. Na hiyo ni moja tu. Paulo anasema sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Injili ni uwezo wa Mungu. Injili ikipigwa, achana na injili ya chukua mafuta ya upako chumvi. Hiyo sio injili, hizo ni biashara za kuuza mafuta, haziwezi kubadilisha maisha ya watu. Injili ni ile inaongelea kuzaliwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu, kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu aliye Nikapige gongo na vijana waokoke. Na nikisimama kupiga gongo najua nalindwa kabisa. Kuna wanaonekana na wasioonekana wananilinda. Yule kutoka vijiweni kukaba, leo anapewa dhamana, anapiga injili ya mwanaume anaitwa Yesu, na watu wanakuja na machozi kwa ajili ya kubadilishwa na kugeuzwa na kuwa watu wapya. Leo hata vijana hawawezi kushuhudia mitaani kwa sababu wao wenyewe mioyo haijabadilika. Nitapata wapi ujasiri wa kusimama stendi ya daladala kuambia vijana Yesu anaokoa? Ujasiri wa kwenda mitaani, Yesu anaokoa, kwenda magerezani, Yesu anaokoa, kwenda mahospitalini, Yesu anaokoa, kwenda mashuleni. Mimi nasikia sasa mashuleni si ushoga ushoga unaendelea kwa sababu watu wa Mungu hawamwendi. Nendeni muone, mkaifundishe kweli ya Mungu, mkaihubiri kweli ya Mungu, muone kama kuna mtu atajiingiza kwenye ushoga. Neno la Mungu liko hai. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuonya watu makosa yao, lafaa kwa kuadibisha na kuwakamilisha, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa katika kila tendo jema. Mimi sio fimbo ndio liliniambia niache uovu, sio sheria, ni neno. Neno ndio kaniambia vaa suruali vizuri. Neno linaniambia Mwabraisi, kuwa kielelezo katika usemi, mwenendo, tabia na usafi. Nikabidi nivae vizuri. Neno ndio likaniambia usilewe kwa mvinyo, achana na kuvuta bangi, ndani yake kuna ufisadi, jazwa Roho. Nikajaa Roho. Neno ndio limeniambia penda watu. Neno linaniambia tafuta amani na watu. Neno linaniambia kila mtu amuone mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asitafute mambo yake mwenyewe bali na mambo ya wengine. Kama mimi najiona kuwa mwenzangu ni bora, siwezi kufikiri kumkata panga, siwezi kufikiri kumwibia simu yake, siwezi kufikiri kumdhulumu, sababu yeye ni bora kuliko mimi. Na napoona ameweka kifaa chake vibaya kwa ajili ya kupotea, nitamwambia mpendwa, utaangusha, weka vizuri ndani yako, maana wewe ni bora kuliko mimi. Neno. Sijui kama mnaelewa Wakristo mlioko hapa. Mungu mliye naye, nasema tena, Mungu mliye naye ni Mungu wa kweli. Hayo makofi hayatoshi. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake atampatanisha nao. Nitoe mfano wa dada yangu yule. Mimi nilikuwa mkorofi, dada yangu alikuwa mpole mpole hivi. Kuna siku niliwahi kupiga huyu dada mpaka akazimia. Na dada yule akaapa akasema, kuanzia leo wewe sio ndugu yangu tena. Na tulikaa miezi ya kutosha na muda wa kutosha bila kusalimiana. Lakini siku nilipompa Yesu maisha yangu, na dada akasikia mdogo wake kampa Yesu maisha yake. Siku moja isiyo na jina, nikaenda Upareni, babu yangu amefariki. Naye akawa yuko Upareni, tukakutana. Aliponiona akasema, "Hey, kaka amevaa suruali ya kitambaa na amechomekea." Hiyo ilikuwa ni advertise ya kwanza. Akasahau kwamba undugu tulifuta. Akaja kunikumbatia. Kaka umeokoka? Yes. Sijawahi kumwamkia mimi dada yangu. Lakini tangu hapo nikawa naambia dada shikamoo. Mwanzo akaona kama dhihaka, lakini kutoka ndani ya moyo wangu na mpaka leo namwamkia kama dada yangu, shikamoo dada. Namheshimu kama dada yangu, nampenda kama dada yangu, kwa sababu yule mudi amebadilishwa. Hiyo ndio kazi ya Injili. Sheria haiwezi hapo, bunduki hapo haziwezi. Ndio maana kanisa ni la muhimu sana ndani ya taifa, ila kanisa linalojitambua. Nyinyi hamjui kupitia kanisa tuna uwezo wa kuzuia maovu mengi. Nyinyi mngekuwa washuhudiaji wa Injili, mngekuwa watu mnaoishi maisha kweli kweli ya kumtukuza Kristo mtaani, Nataka niwaambie, vibaka wangepungua, wahalifu wangepungua, ndoa zingekuwa na amani, mahakama mafaili yangepungua. Angalieni leo matendo ya ukatili, watu wanavyochinjana, watu wanavyouana, watu wanavyofanyiana ukatili. Msidhani ni vitu vya kawaida, na msijidanganye kwamba viko mbali na kanisa. Kanisa liko kisiwani, liko kwenye jamii. Wakifanya huko watakuja mpaka ndani. Sisi lazima tutoke hapa, tuwafate kule, tuwaambie Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yao. Kuna mtu ananielewa? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Napohitimisha leo kwa kifupi sana, nataka nikupe ujumbe unasema kuvikwa nguvu mpya. Jicho leo niangalia mke wangu ananiambia ndio unatoa ujumbe sasa hivi. Yaani hilo jicho la mke wangu nalielewa. Leo umefanya vizuri sana kumweka huyu mama hapa. Waga akinipiga jicho hivi ananiambia mwanangu muda umeisha. Unaona alivyonipiga ile jicho ananiambia, "Hey, mimi nafikiri unahitimisha ndio unaanza ujumbe mama namaliza." Haleluya! Kuvikwa nguvu mpya. Nilisema asubuhi, kwa nini somo letu hapa ni nini? Moja, Mungu ametuchagua ili tuwe watu wake. Umechaguliwa na Mungu mwanangu. Amen. Mungu ndo alimchagua Sauli. Nikasema Mungu anamtafuta Sauli awe mfalme wao, sio Samueli. Mungu anamwambia tu Samueli, nitakuletea mfalme. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetafuta nani anayefaa kwa kazi au jukumu lake kwa wakati husika. Ni Mungu. Yeye Mungu ndo ameona mchungaji Namwenje na mama ndio wanafaa kuchunga hili kanisa kwa wakati huu. Nyinyi jamani, nyinyi mmeokoka. Mimi nasimamia kanisa ambalo nilipewa. Kuchunga kanisa la mtu mwingine kuna kazi. Sababu watu watataka mimi niwe yule, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi siwezi kuongea kama Namwenje, na Namwenje hawezi kuwa kama mimi. Kwa hiyo kila nikipiga hichi nasema mchungaji wetu hajazoea vile, mchungaji wetu alikuwa afanye vile. Kwa hivyo ilikuwa ni shida. Lakini walishindwa kuelewa Mungu ndio aliyekuwa amenichagua kipindi hicho mimi niende. Na nikasema hata mzee na mama hawajawahi kuomba barua makao makuu nipelekeni DCRC. Walikuwepo wachungaji wengi hapa Dar es Salaam na mikoani wangeletwa. Na unajua hapa alikuwa ametoka mtu wa kamati kuu, wakati Namwenje wala hayuko kwenye ile kamati kuu. Lakini Mungu ndo alikuona wewe, na Mungu ana mpango na wewe, na Mungu ana makusudi na wewe. Yeye akaamua kumchagua Namwenje akamleta hapa kwa wakati maalum na kwa kusudi maalum. Ukitaka muujiza wako utokee, jifunze kuheshimu haya mafuta. Hata kama unajua mapungufu yake, hata kama ni mkali, anaongea haraka haraka, unene wake unakukera, wewe achana na unene, achana na kuongea haraka haraka, upende anapovaa miwani, heshimu mafuta yaliyoko juu yake. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Ogopa mtu anayekuja kikao akaanza kumsema mchungaji mbele yako na ukamkubali. Huyo anakuua. Anakuua. Usije ukanyanyua kinywa chako kumsema mchungaji wala mama mchungaji wala familia yake, iwe yupo au hayupo. Mkumbukeni Musa na Miriam na Haruni. Miriam na Haruni na Miriam na Haruni wanamsema Musa ndani ya nyumba yao, wala Musa hakusikia, wala muone Musa akijitetea, kwa nini mnanisema? Wala. Lakini Mungu alishuka akamwambia, nyinyi akiwepo nabii nitasema naye uso kwa uso, lakini sio mtumishi wangu Musa. Na alichokuwa anasema ni cha kweli. Musa amekosea, ameoa mwanamke Mmidiani wa mataifa, ni kweli amekosea, lakini nini Nayajua mapungufu ya mchungaji, piga magoti muombee. Usimseme. Ni sawa na mzazi tu wa kimwili. Hivi baba yako wa kimwili au kimama akikosea, utakaa vikao kumjadili kweli? Si unamfichia aibu yake? Usiwe kama yule mtoto alienda akamchungulia baba yake na kuwaambia ndugu zake. Alafu wale ndugu walikuwa na akili, wakaja kinyuma nyuma wakamstiri baba yao, hawakutaka hata kuona uchi wa baba yao. Angalia alipotoka Nuhu kwenye pombe. Na kweli amelewa yule mzee, lakini alimlaani mjukuu, alilaani Kanaani. Sababu kaona uchi wa baba yake, na alipoona alishindwa kumstiri, akaenda akawaambia ndugu zake, twendeni, baba amekaa uchi. Ukiona mapungufu ya mchungaji wako, jifunze kuyaficha. Jifunze kuyaficha. Unapoenda kuyasema mapungufu, unajiletea laana. Wanangu, Mungu anataka awabariki, lakini baraka za Mungu ni kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Hivyo wangapi wakija hapa wanakuja kumwabudu Mungu? Ukija hapa unakuja kumwabudu Mungu. Mbona kama hujiamini? Wangapi wanakuja kumwabudu Mungu hapa? Sasa lini ulimkuta Mungu pale? Lini? Mnamkutaga nani? Mchungaji. Huyu ndio yupo kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu alitaka aje awahudumie hapa awabariki. Mungu alitaka hapa akutane na mahitaji yenu, lakini kaamua kumtuma na Mwenje aende kwa niaba yake. Hivi ukiagizwa na Mheshimiwa Rais ukamwakilisha, mapokezi yake si unapokelewa kama rais alivyopokelewa, na kauli yako zinakuwa ndio kauli ya Mheshimiwa Rais. Huyu ametumwa na Mungu hapa. Namna unavyomuitikia na kumpokea ndivyo unavyomuitikia Mungu. Biblia inasema yeyote atakayemtendea mmoja wadogo hawa amenitendea mimi. Atakayewapokea nyinyi amenipokea mimi, atakayewakataa nyinyi amenikataa mimi. Someni maandiko. Baraka zako zipo kwa huyu baba. Mafanikio yako yapo kwa huyu baba. Mapungufu yake mwachieni aliyemuita, utamalizana. Wewe heshimu nafasi, heshimu mafuta, heshimu utumishi, tumikia hicho. Mkumbukeni Daudi anaitwa, anapakwa mafuta, Sauli kashakataliwa. Siku moja wanataka kumuua Sauli, amelala. Daudi anafika na majeshi yake, wanamkuta Sauli, wanamwambia mtesi wako huyo hapo, tuambie tufanye neno tukukate kichwa hichi. Daudi anasema hapana, mimi nani hata nimnyoshee masihi wa Bwana mkono? Mimi nani? Na anajua ameshakataliwa. Akaenda mbali akamwambia Daudi, Sauli, wewe unatafuta kuniua, lakini sina neno na wewe. Leo Mungu aliweka maisha yako mikononi mwangu. Na hata siku alipokufa jamaa amekuja akajisemea uongo, anaenda kwa Daudi ili ajipatie umaarufu, nimemuua Sauli. Daudi akasema umemuua masihi wa Mungu. Jamaa akakatwa kichwa. Ndio maana Biblia inasema Daudi ni mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu. Mchungaji wako anaweza akakutandika mbele za washirika. Haina maana eti kwa sababu mchungaji anakupendelea ndio umpende. Kuna wakati anakuwa mkali kwako, anakunyoosha, anakutandika, akifanya yoyote, wewe nyenyekea, mwambie wewe ni baba. Wewe ni baba. Wewe ni baba. Na kabla hata hujafanya biashara, mwambie baba, nafikiri kufanya biashara fulani, nibarikie. Baba, nafikiri kufanya mradi fulani, nibarikie. Leo kuna watu wanaanzisha miradi mchungaji hajui. Kuna watu wanasafiri mchungaji hana taarifa. Unasikia tu yuko Dodoma, yuko Mwanza. Wewe mpigie simu mwambie mchungaji nitasafiri. Mchungaji kesho sitakuwepo. Ni jifunze kunyenyekea, kuitambua ile mamlaka. Jifunze kujikomba kwenye ile mamlaka, utapata yale mafuta. Hiyo ni sababu ya kwanza, Mungu amekuchagua. Yohana 15:16. Yohana 15:16. Yohana 15:16. Bado unanipenda? Kuna mtu bado ananipenda? Haya mafundisho yanakufaa? Haya ni zaidi ya ile pokea. Hiyo itakuvuruga akili na kufundisha misingi ya Kristo yenye kubadilisha maisha yako, ambayo ukikaa kwenye kanuni utabarikiwa. Uhitaji mtu akupe mafuta ya upako. Ukikaa kwenye kanuni utafanikiwa. Ndio maana Joshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa sana, kisha utastawi sana. Kuangalia kukitenda, sio kusikiliza tu. Sikiliza kwa bidii, tenda. Kumbukumbu la Torati 28 anasema ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ninayokuagiza leo, ndipo baraka hizi zitakapokujilia na kukupata. Yohana anasema sio ni mkuu wa mkoa, anakuwa mkuu wa wilaya, anakuwa OCD, anakuwa DC, anakuwa RPC. Kuna teuzi zile za rais. Huyo mtu ameheshimiwa. Ukiona rais amekuchagua kwenye nafasi, umeheshimiwa mno. Usijichukulie kawaida. Na Waswahili wanasema ukiheshimiwa jiheshimu. Amekuamini. Kuna watu milioni 60 unachaguliwa wewe kukaa kwenye nafasi. Sio kwamba una akili nyingi kuliko wengine, sio kwamba una uwezo kuliko wengine, sio kwamba una ujuzi kuliko wengine, umeheshimiwa. Sasa wewe unaona akipiga vifua pale, mimi ni mteule wa rais. Na mteule wa rais huwezi kumtoa kazini wewe, anatolewa na aliyemweka. Aliyemweka ndio anaweza kumtoa kazini. Wewe hujateuliwa na mwanadamu, wewe umeteuliwa na Mungu. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Na Mungu angalie CV yako. Unajua Kiingereza, hujui Kiingereza, umesoma, hujasoma, tajiri, maskini, kazi zote duniani ukienda kufanya unaulizwa CV. Cheti chako kiko wapi? Una uzoefu wa miaka mingapi? Umefanya kazi wapi na wapi? Wakishaona CV zako zina sifa ndio wanakuchukua kazini. Sivyo Mungu anavyofanya. Mungu anawaita wasiojua. Nasema Mungu amewaita wasiojua. Mungu amewawezesha aliowaita. Nasema Mungu atakuwezesha katika jina la Yesu aliye hai. Kumbukeni wito wenu. Sio wengi wenye nguvu, sio wengi wenye hekima, sio wengi wenye umaarufu, bali Mungu alichagua vitu vinyonge, vidhaifu, vilivyodharauliwa ili aviaibishe vyenye nguvu na heshima. Nasema hata kama wanakudharau, hata kama wanakuona hujasoma, hata kama wanakuona hujafaa, nina tangazo leo, Yesu amekuchagua. Na umechaguliwa uzae matunda. Nasema umechaguliwa uzae matunda. Usikae kanisani bila kumtumikia Mungu. Muulize jirani yako, utumishi wako ni nini nyumbani mwa Mungu? Unajua kuna watu wanakuja kanisani kama abiria wa daladala. Yaani abiria wa daladala akikaa kwenye siti hajui gari vioo vinafunga, havifungi, siti zimechanika, hazijachanika, sio kazi yake. Yeye anachojua ni kulipa tu nauli na kwenda zake kituoni anapotaka. Kanisa sio kituo cha daladala. Kuna mtu akija hajui nani kapiga deki, hajui maua yamepandwa na nani, hajui mabuibui yametolewa na nani, hajui vyoo vinaoshwa na nani. Yeye anajua kutoa sadaka na kuondoka. No, lazima nyumbani mwa Mungu uwe na utumishi. Lazima uwe na kazi ya kumtumikia Mungu nyumbani mwake. Umeitwa kumzalia Mungu matunda, hujaitwa kukaa, umeitwa kuzaa matunda. Na matunda makubwa ni kuhubiri habari za Yesu, kuambia watu habari za Yesu. Kila ambaye hajaokoka ukikutana naye mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anaokoa. Mwambie Yesu anabadilisha. Hamna habari njema kama hizo wanangu. Kazi aliyokuja kuifanya Yesu ndio sisi tumekuwa mawakili wake, tumekuwa mabalozi, tunamwambia Yesu anabadilisha maisha, Yesu anaokoa, Yesu anaweza kusamehe dhambi, Yesu anaweza kuponya magonjwa. Tunafanya kazi iliyomfanya Yesu kushuka duniani. Na ukitaka kufungua milango ya baraka, ingia kwenye Injili. Mchungaji mmoja aliniambia, unataka mke, unataka nyumba, unataka gari, unataka nini, makochi sina nini? Nikamwambia ndio. Anambia vinapatikana kwenye kushuhudia na kuambia watu habari za Yesu. Nilipoanza kushuhudia na kuambia watu habari za Yesu, leo hii nyumba ninayo, gari ninalo, mke ninaye, watoto ninao, chochote alichoniambia ninacho. Na ndio maana ile mstari Anasema matunda yenu yakipata kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Lolote, mwambie mwenzako lolote. Unaomba mume utapewa isio ukimtumikia Mungu. Unaomba mke utapewa ukimtumikia Mungu. Unaomba watoto utapewa ukimtumikia Mungu. Unaomba nyumba utapewa ukimtumikia Mungu. Unaomba mtaji wa biashara utapewa ukimtumikia Mungu. Lolote unalotaka Baba atakupa ukimwomba kwa jina lake. Lolote. Narudia tena, lolote. Nasema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Umechaguliwa. Hivi unajua kwa nini anasema hilo andiko, omba lolote? Tuchukulie mfano, mimi nimekualika kwenye shamba langu uwe mkulima. Sio kwamba wewe ni mkulima, natolea mfano, au sio mwanangu? Ah, basi wewe ndio umenialika mimi. Wewe ndio bosi wa shamba. Usinikasirikie, au sio? Sasa kwenye shamba mbolea inahitajika. Hivi ni kazi yangu mimi mkulima kutafuta mbolea au ni kazi yangu mimi mkulima kumwambia mwenye shamba wewe kwamba mbolea zimeisha?
Kazi ya mkulima kumwambia mwenye shamba.
Kumwambia mwenye shamba. Sasa wewe mwenye shamba ukiniambia sina hela mimi natakiwa nifanyeje? Sina subiri. Kwani hasara ni yangu yako? Unajenga nyumba, fundi anakwambia simenti zimeisha, ambia wewe sina hela. Nyumba ikisimama hasara ya nani? Kazi ya kutafuta simenti ni ya nani? Mwenye nyumba. Kanisa ni kazi ya Mungu. Ndio maana tunaitwa watumishi wa Mungu. Mnataka hela pale, mnataka hela pale ya kumaliza jengo. Sio kazi yenu kuumizana vichwa. Mwambieni mwenye kazi, tunataka simenti, tunataka tarazo, tunataka tuweke AC. Lolote ukiomba anakupa. Si kazi yake. Lakini unajua anatoaje sasa? Ile yako iliyoko benki ni yake. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Vyote vilivyomo ni vya kwake, na wote waliomo, hamna mnachomiliki. Umepewa dhamana ya kushika mali ya Mungu. Kwa kama kunahitajika ujenzi, toa hela, mpe Mungu afanye ujenzi, naye atarudisha kwako. Alikupa utunze, hajakupa ziwe za kwako. Piga makofi kama unanielewa. Kuna dozi ukipigwa inaitwa Christopher, ukigongwa mpaka akili inataka kuzunguka hivi, lakini unatafuta sehemu unashikilia hivi, ikitulia ndio unakaa. Hii inayokupa hapa ni Christopher ya kiroho, ikipigwa ndani yako inakuvuruga, lakini inaponya. Na waambieni kwa umati huu na kwa mabilionea mlioko hapa, ile kazi ya ujenzi inaisha dakika chache. Hamjanisikia? Nasema kama kuna mabilionea hukunisikia amen. Mabilionea hapa nisikia amen. Labda katikati wananielewa. Mabilionea amen. Na hapo mabilionea amen. Nisikie shangwe za mabilionea kanisa zima. Ni kuamua. Mimi kanisani tumejenga kwa shilingi 1000 moja. Mungu akaniambia, Biblia inasema hivi, Biblia inapenda neno aisee. Mimi naamini katika neno aisee. Neno linasema msijisumbue kwa neno, kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za Bwana. Nikawa namwambia Mungu, tunataka hela, tunataka tufanye hiki na kile. Mungu akaniambia waambie washirika kila Jumapili walete 1000 moja. 1000. Nikamwambia leteni 1000. Sasa nisikize hapa, pana tahadhari. Mambo ya kiroho hayaigwi. Huwezi kukopi na kupesti mambo ya kiroho. Mungu hana kanuni moja. Na nyinyi mkijifanya mnaanza 1000 moja itakula kwenu. Lazima mpate mafunuo ya kimbingu nini kitokee. Na mafunuo yatatolewa na mchungaji. Mungu ataweka mafunuo kwa mchungaji, akiwaletea mafunuo hata kama mnaona ni makubwa au ni madogo kiasi gani, mkiatii katika kutii neno la Bwana, ndani yake kuna muujiza, ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna uwezesho. Tumetoa 1000 moja mwaka huu tena, wakaniambia huwezi kujenga wewe. 1000 ndio hilo jengo natuambia wewe unatutania wewe. Wengine wanasema mchungaji ana huruma sana, anaonea huruma watu. Wauza nyama wakaanza kusema tunajenga, tunajenga. Kila Jumapili nilikuwa nakusanya Milioni 2, 2.5, 2, 2.5. Ndani ya mwaka mmoja nilikusanya milioni 350. Na siku zote kwenye ujenzi wale watu wa kiroho chenye kifafa wanakimbiaga makanisa na kuhama. Ukiona mtu anakimbia michango mingi, huyo bado ana kifafa cha kiroho. Mijitu ya kiroho inajua kwenye kutoa ndo kuna kubarikiwa, kutoa kuna kubarikiwa. Kwa hiyo inaenda inamwambia mchungaji, mbona sadaka zimekuwa 4 siku zote, ongeza ya 5 na ya 6. Sisi tunataka tumbariki Bwana na mali zetu. Mijitu inayojua kanuni inajua tunabarikiwa kwa kutoa. Na mchungaji ambaye hatawafundisha kutoa anawafanya kuwa maskini. Siri ya kubarikiwa ni kutoa. Mungu akubariki. Mpigieni makofi Shemasi. Mnanielewa? Usisumbue kwa kichochote. Piga magoti. Siku moja nimekaa na niambia mzee, umesema tarehe 3 mwezi wa 6 tunaingia kanisa jipya. 3 mwezi wa 6 kanisa jipya. Nimeanza Januari. Umefika mwezi wa 6, wa 5 tunaenda wa 6, zimebaki wiki 2. Kamati ya ujenzi inakuja ofisini. Mchungaji, ulitangaza tarehe 3 mwezi wa 6 kanisa jipya, niambia ndio. Sasa mpaka hapa tumepiga hesabu za haraka haraka, tunahitaji kama milioni 25 ili tuweke tu rafu, sakafu ya rafu tuzege lile, at least tuingie tu. Mpaka hapa tuna milioni hii. Kwa hiyo mmekuja na idea gani? Tusogeze mbele. Nikauliza, mmeona wapi neno la madhabahuni linasogezwa? Hivi mnadhani tukisimama madhabahuni tumekuja kuwafariji? Mmeona wapi neno la madhabahu linasogezwa? Ondokeni ofisini kwangu. Wakanyanyuka wakaenda. Jumamosi, kesho Jumapili, nikaacha kuandaa ujumbe, nikarudi magotini. Njoo tusemezane, eleza haja zako upewe haki yako. Na nikamwambia, umesema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au yote tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nikamwambia Mungu, ndio ujasiri tulionao kwako, tukiomba lolote sawa na mapenzi yako unatusikia. Tukijua kuwa unatusikia, tunaamini yale yote tuliyokuomba, tunazo zile haja tulizokuomba. Nikamwambia nipe hela ya kukujengea. Watu hao watajuaje kama mimi ni mtumishi wako? Watajuaje? Niliwaambia tarehe 3 mwezi wa 6 tunaingia kanisa jipya. Nilitamka kwa imani sawa na neno lako linasema lolote utakalolitamka ukiamini litakuwa la kwako. Nikanyanyuka nikamwambia Mungu, umesema katika kitabu cha Marko 11:23 24, kwa sababu hiyo yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmepokea, nayo yatakuwa yenu. Ninapokea kwa imani katika jina la Yesu. Na unajua imani maana yake? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jumapili nikaingia kanisani, nimejaa upako, wala sina ujumbe wa utoaji. Nikahubiri ujumbe wangu, nikatoa sadaka, watu wakatoa sadaka, wakatoa zaka, wakatoa sadaka ya ujenzi. Alafu nikasimama nikamwambia, nilitangaza tarehe 3 mwezi wa 6 tunaingia kanisa jipya, sio? Akaniambia ndio. Sasa unajua imani bila matendo imekufa. Nikamwambia naomba nione mafundi ujenzi wote mlioko hapa. Nyanyua mikono juu mafundi ujenzi. Wakanyanyua mikono juu. Nikamwambia kesho ikifika saa 12 jioni ili jengo la zamani lote nilikuta limedondoka chini. Bomoa lote. Watu wakashangaa. Nikamwambia kesho nipeni hela ya simenti tujenge. Haijawahi tokea ibada moja hiyo ndio tunamaliza ibada, nilikusanya milioni 9 cash. Nikachukua 9 nikamwambia fundi wale wa ujenzi, hiyo hapo kaanzeni na simenti. Wiki moja inakata milioni 25 imepatikana. Tarehe 3 mwezi wa 6 kama nilivyotamka mtumishi wa Bwana, ibada ya kwanza inafanyika kanisa jipya. Ninamwongea Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Nasema namwongea Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Anasema utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Nami nakutabiria katika jina la Yesu aliye hai, ukafanikiwe. Kuvikwa nguvu. Mungu akikuita anakupaka mafuta. Yale mafuta ni nguvu ya uwezesho.
Ya uwezesho. Utafanya vitu vilivyo nje ya uwezo wako. Utafanya vitu ambavyo akili yako haiwezi. Na Mungu akikuita anakupa kibali na kukuthibitisha kwa watu. Natangaza kibali cha Mungu kikawe juu yako. Natangaza kibali cha Mungu kikawe juu yako. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Wewe Mungu amekuita. Sehemu kubwa mimi nataka nikazie tu umeitwa. Na nataka ukiondoka kwenye ibada ujitambue kwamba umechaguliwa na Mungu. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Hili kanisa hujaja kuabudu bahati mbaya. Inawezekana ni mgeni tu. Leo ulijisikia tuje uabudu hapa. Huu ujumbe ni kwa ajili yako. Na yamkini Mungu anataka kanisa hili liwe kanisa lako. Hujaitwa leo bahati mbaya. Mungu anataka hapo upafanye kwa mahali pako pa kumwabudu yeye. Na ukipafanya kwa mahali pako pa kumwabudu yeye, huu mwaka hautaisha, jambo litatokea kwenye maisha yako. Yale uliyosubiri kwa muda mrefu yatatokea kwenye maisha yako. Nina uhakika wa mambo ninayoyasema. Sijui nitumie namna gani ya kukueleza huyu Mungu ninayekuambia. Ningekuwa na namna nyingine yoyote ya kukuambia ili unielewe, ningeitumia. Lakini hivi ndivyo viwango ambavyo Mungu ameniwezesha nikwambie. Lakini naamini yuko Mungu na mwalimu wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu. Huna haki ya kuishi hayo maisha. Narudia tena, huna haki ya kuishi hayo maisha unayoishi. Mungu amekuita wewe, sio mtu wa kawaida. Mungu anataka akupake mafuta, wewe sio mtu wa kawaida. Mungu anataka akutumie. Nataka niombe na wewe. Funika macho yako. Unasema, mchungaji, nimesikia mengi, lakini leo ninapokea wito wa Mungu. Kumbe Mungu amenichagua. Unajua hata mimi nilipoenda kanisani, mama yangu aliyekuwa ananishuhudia mwenyewe akaniambia, Mudi, usije ukawa unamdhihaki Mungu. Mungu hakuamini kama kweli nimeokoka. Na kanisani wakasema, Mudi mjanja anaenda kanisani kuwaibia walokole. Huyu Mungu hajaokoka, watakuwa wanaenda kuwaibia watu. Lakini moyoni nilijua nimemfuata Yesu. Moyoni nilijua kabisa ninamtaka Yesu. Leo hii wote wale wanakiri Yesu aliniokoa. Haijalishi watu watakuonaje, haijalishi unapitia mambo gani, njoo mbele. Wewe unasema, mchungaji, nataka nipatane na huyo Yesu leo, nataka niokoke. Njoo mbele. Fanya haraka, muda wetu umekwenda sana. Fanya haraka, fanya haraka. Ndio nakusubiri wewe, usiogope, njoo mbele. Wewe unasema, mchungaji, nataka niokoke, nimeingia hapa sijaokoka, nataka nimpe Yesu maisha yangu, niokoke na mimi Yesu abadilishe maisha yangu. Njoo mbele. Asante. Asante. Njoo mbele. Nasikia kabisa moyoni mwangu kuna mtu tayari ana mahusiano kabisa kabisa ambayo hayampendezi Mungu. Yupo. Hili neno ni kwa ajili yako. Unasikia kabisa moyoni mwako kwamba kuna njia fulani haziko sawa na Mungu. Hamna haja ya kujikakamua na kujitutumua. Njoo, Mungu anataka kubadilisha. Njoo mbele. Usiogope nani ananiona. Usiogope nani ananitazama. Usiogope watu watasema nini. Nataka niombe pamoja nawe. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Njoo. Njoo. Usiogope, njoo. Funika macho yako. Mambo ya kimungu unaweza ukasema nitaombea huko huko, lakini nataka nikwambie Ukijiongeza ukasema nitaombea huko huko, hauwezi kukutana nao. Sina haja ya kukulazimisha. Mungu anaujua moyo wako, lakini Mungu anasema unapolisikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Na afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa, bali anayeziungama atapata rehema. Kwa sababu umelisikia neno la Mungu na umepita mbele, Mungu wa rehema na Mungu wa huruma, yeye anayekusamehe kwa ajili yake na kwa faida yake, atakusamehe leo. Na wewe uliyekaidi na kulisikia neno la Mungu, kwa sababu umelikaidi neno la Mungu, utamtafuta na hataonekana kwako, utamwita hataitika, atakukataa wewe kama wewe ulivyolikataa neno lake. Utajuta kwa nini uliikataa siku ya leo. Lakini wewe uliyeitika na ukakubali kunyenyekea, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma hawezi kukuacha. Weka mkono wako kifuani, na nitamwomba mchungaji atatuongoza sala ya toba na kutuombea.
Naomba fuatisha maneno, hata uone tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii YouTube na Facebook. Fuatisha maneno tu kwa imani, na utakapoyatamka kwa imani kutoka moyoni kabisa, Roho Mtakatifu atafanya kitu kwenye maisha yako na kuleta badiliko la kweli. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Kanisa zima tuungane na hawa, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua, na ninakiri dhambi na maovu na makosa yote niliyoyatenda, na ninatubu mbele zako. Ninaomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe. Leo ninafungua moyo wangu, uingie katika moyo wangu na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala moyo wangu, tawala akili zangu, tawala fahamu zangu. Mimi ni mali yako. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunitakasa, asante kwa kunifanya kuwa kiumbe kipya. Leo ninatamka, leo ninakiri kumkataa shetani na kazi zake zote. Ninaikataa dunia na kila aina ya uovu. Ninakufuata Yesu, nitakutumikia, nitaishi kwa ajili yako. Naomba unisaidie. Asante kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima. Mimi ni mtoto wako, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Weka sasa mkono wako kifuani. Naomba wachungaji tafadhali na wazee na wahudumu tuweke mikono juu ya hawa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavunja kila nira za adui, kila kamba za adui, kila nguvu za giza, kila uonevu wa shetani katika jina la Yesu. Pingu zote za adui, pingu zote za kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza hazina mamlaka juu yako tena. Nguvu
Tamka kwenye maiki, sema E Bwana, E Bwana, mimina upako wako.
E Bwana, E Bwana,
Tamka kwa imani, mimina upako wako juu yangu bila kipimo, bila kipimo, ili niweze kufanikiwa katika jina la Yesu.
nilimo upande wako juu yangu kila kipimo, kila kipimo, ili niweze kufanikiwa katika jina la Yesu.
Ule upako unaowatoa watu katika hali ya kutokujulikana hadi kwenye hali ya mafanikio ushuke juu yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Ule upako unaowatoa watu katika hali ya kutokujulikana hadi kwenye hali ya mafanikio, ushuke juu yangu kwa jina la Yesu.
Uliomtoa Sauli kwenye kutafuta punda mpaka kuwa mfalme, uliomtoa Daudi kwenye kuchunga kondoo mpaka kuwa mfalme, uliyemtoa Yusufu kuwa mtumwa gerezani mpaka ikulu, huo upako kwa jina la Yesu ushuke juu yangu, ushuke juu yangu, ushuke juu yangu kwa jina la Yesu.
Uliomtoa kwenye kutafuta punda hata kuwa mfalme, uliomtoa Daudi kwenye kuchunga kondoo hata kuwa mfalme, uliomtoa Yusufu kuwa mtumwa gerezani hata huo upako kwa jina la Yesu ushuke juu yangu, ushuke juu yangu, ushuke juu yangu kwa jina la Yesu.
Kila mlima uliosimama kati yangu na ukuu wangu uangushwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mlima uliosimama kati yangu na ukuu wangu uangushwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu yoyote inayozuia ukuu katika maisha yangu ziangamizwe kwa jina la Yesu.
Nguvu yeyote inayozuia ukuu katika maisha yangu iangamizwe kwa jina la Yesu.
Vita vyovyote vya kiukoo vinavyotokana na familia yangu viangamizwe kwa jina la Yesu.
Vita vyote vya kiukoo vinavyotokana na familia yangu viangamizwe kwa jina la Yesu.
Mkusanyiko wa kishetani unaokusanyika kinyume changu kwa jina la Yesu uharibiwe, uharibiwe.
Kusanyiko wa kishetani na uliofanyika kinyume changu kwa jina la Yesu uharibiwe, uharibiwe.
Nguvu yoyote ya kupanda na kushuka inayopingana na ukuu wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu iangamizwe, iangamizwe.
Nguvu yoyote ya kupanda na kushuka inayopigana na ukuu wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu iangamizwe, iangamizwe.
Ile hekima inayoleta ukuu na mafanikio na utofauti na watu wengine itawale utu wangu na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile hekima inayoleta ukuu na mafanikio na utofauti kwa watu wengine itawale utu wangu na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mafanikio katika maisha yangu na kazi zangu ishuke juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mafanikio katika maisha yangu na kazi zangu ishuke juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nakataa kuwa mtu wa chini, nakataa kuwa mtu wa kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nakataa kuwa mtu wa chini, nakataa kuwa mtu wa kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Upako wa Roho wa Bwana ushuke juu yangu, mafuta ya Roho wa Bwana yashuke juu yangu, neema ya Bwana ishuke juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Upako Roho ushuke juu yangu, mafuta ya Roho yashuke juu yangu, neema ya Bwana ishuke juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba sasa kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba, fungua kinywa chako, omba. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, naja mbele zako tena mchana wa leo, nimesimama mbele za watu wako kama ambavyo Samueli alimimina mafuta juu ya Sauli na akamwambia Roho wa Bwana atakuja juu yake kwa nguvu, naye atabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Nami naomba mchana wa leo, achilia na umimine roho yako juu ya watu wako Bwana.
Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimina roho yako itakayowatofautisha na watu wengine katika biashara, katika kazi zao, katika masomo yao, katika ndoa zao, katika ajira zao. Ee Bwana, kawatofautishe na watu wengine kama Musa alivyosema, ukatutofautishe na wengine, ili watu wako tujulikane na mataifa wajulikane. Nami naita Bwana, kawageuze watu hawa, kamgeuze huyu mama, kamgeuze huyu kijana, kamgeuze huyu binti, akawe tofauti na watu wengine. Badiliko litokee katika maisha yake, badiliko litokee katika uchumi wake, badiliko litokee katika biashara yake, badiliko litokee katika huduma yake, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Chochote utakachokwenda kufanya, nenda kafanye kwa nguvu zako zote, maana Mungu atakuwa pamoja.
Kanisa la DCRC, pafanye mahali hapa kuwa mahali pa makimbilio. Liongeze kanisa hili Bwana, lizidishe kanisa hili Bwana, likuze kanisa hili Bwana, kaliinue kiuchumi na kiroho katika jina la Yesu. Wanapoingia hapa masikini, wanapoingia hapa mafukara, kwa neema na uwezesho wako wakatajirishwe Bwana. Ile nguvu ya kuwapa utajiri ikawaambatanie, ikawafuate, na baraka zako ziwafuate popote wanapokwenda, na wabariki wao, na bariki kazi zao, na bariki biashara zao, na kila wanachofanya na kitamkia baraka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa umaskini kwao, nakataa ufukara kwao, nakataa roho ya kushindwa kwao, natamka neema juu yao, natamka kuinuliwa kwao, natamka kuwezeshwa kwao katika jina la Yesu aliye hai. Maelfu na maelfu ya roho za watu yaokolewe kwenye madhabahu ya DCRC. Kila atakayeingia mahali hapa asiondoke kama alivyokuja. Madhabahu hii na watumishi wako watakaotumika hapa, upako wako ukawashukie, watumike katika uvuvio wako, na huduma zao zikabadilishwe, ziwe zenye kuzaa matunda, ziwe zenye kuleta matokeo kwa jina la Yesu. Hakuna mgonjwa atakayeingia kwenye hii madhabahu akaondoka mahali hapa na ugonjwa wake. Kila atakayeingia aliye mgonjwa ataacha ugonjwa na ataondoka mzima, ataacha ugonjwa na ataondoka mzima, ataacha ugonjwa na ataondoka mzima. Masikini na fukara yoyote ambaye hata ajui atapata wapi mkate wa siku, atakapokanyaga madhabahu ya DCRC na akaingia chini ya hema hii, Mungu wa mibaraka, Mungu wa mibaraka, Mungu wa mibaraka, ukambariki mtu huyo. Weka maarifa ndani yake, weka ufahamu ndani yake, weka ujuzi ndani yake, weka hekima ndani yake, weka busara ndani yake, atakalomwezesha akafanikiwe. Weka wazo la biashara, weka wazo la kazi, atakapolitii akafanikiwe. Mwanamke yeyote asiye na mtoto atakapokuja kuomba katika madhabahu hii na akapiga magoti mbele yako madhabahu hii, naomba Bwana Mungu uliyemtokea Ana, Mungu uliyemtokea Sara, Mungu uliyemtokea Mariamu na Elizabeti, ndiye ninayekuomba kwa hawa wanawake, wakazae watoto wa kiume na wa kike, matumbo yao yakafunguliwe. Uliahidi nyumbani mwako hakuna mwanamke tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwa jina la Yesu aliye hai, natamka uzao wa kike na wa kiume kwenye maisha yao. Ndoa za watu wako zikawe ndoa zenye amani, uzao wa watoto wako wakaitwe heri, wakaitwe waliobarikiwa, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Nami mtumishi wako nimeomba mambo haya na nimetamka maneno haya baada ya wewe kunipa thamani na kibali cha kusimama kwenye hii madhabahu kwa wiki nzima kwa niaba yako, nami natamka kwa neno la kinabii, kwa imani, kwa jina la Yesu, maisha ya watu wako yakabadilike, historia za watu wako zikabadilike, uchumi wa watu wako ukabadilike, wakainuliwe, wakaongezeke, wakastawi, wakafanikiwe, wakamiliki, wakatawale kwa jina la Yesu aliye hai. Miongoni mwao